Inafanyika pasipo harusi, ila hakuna harusi inafanyika pasipo ndoa. Hii itakuwa ni sherehe ya birthday. Lakini jambo la kwanza, ndoa ni tukio moja na muhimu sana. Harusi ni jambo la pili. Wako vijana wengi sana wameshindwa kufanya tendo la kufunga ndoa kwa sababu wakidai ya kwamba tunasubiri tuwe na fedha nyingi ili tuwe na sherehe. Na kwa kuwa wanatumia muda mrefu kujikusanya kutengeneza mambo yao, mwisho wa siku wanaanguka dhambini. Tunafanya sherehe lakini tukiwa hatuna haki. Na hivyo wapendwa, ninawatia moyo sana vijana ya kwamba mambo haya ni mepesi sana. Sherehe ndoa inaweza ikafungwa siku ya Sabato kama ambavyo imefungwa leo. Marafiki zetu walikuwa hapa kwa ibada, wakatoka tu mchana kubadilisha uniform, na hata mnavyoona simple kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Hata maids mnawaona simple kabisa, lakini wanapendeza. Kiwaona vijana hapa nao simple kabisa, leo wamenyoa hadi videvu hawana. Walikuwa wana machi vizuri na wenzao, mpaka mtu mmoja akauliza, hao wanao machi ni mtu na mme na mke wake? Nikamwambia mzee, hao ni vijana tu. Lakini basi naamini baada ya hapa hawa wote hawa walio machi hawa wote hawa zitafuata. Inatakiwa summit ya mwakani zifungwe ndoa hata tatu. Lakini wakati mwingine sio tu summit, hata kwenye federation zetu ndoa zifungwe. Bwana asifiwe. Mambo ni mepesi na yanawezekana. Sasa kwa kuwa muda wetu umesonga, niombe Sule pamoja na Rebeka tusimame, na niombe sasa mafundi mitambo microphone mbili zitengenezwe mapema kabisa, ziandaliwe kwa ajili ya hawa marafiki. Best men, nyinyi kaeni kwanza, endeleeni tukukaa, hawa marafiki ndio wasimame ili tumalize haya mambo mapema kabla bendera haijashuka. Andaa maiki vizuri, wapatie mabesti wao hao, watawashikia muda ukifika. Nitawakaribisha. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu yani Samuel Martin pamoja na mwanamke huyu yani Rebecca Samuel katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hao wawili waliosimama, yani Sule pamoja na Rebeka, walioko hapa mbele yenu, wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo basi, mimi kama msajili wa ndoa hii nilisajili ndoa hii tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2026 na ikatangazwa maeneo yote yaliyokusudiwa kwa maana ya makanisa yao mahalia, Lakini basi nitoe nafasi hii ya kwamba ikiwa yuko mtu ambaye ana pingamizi, kuna kijana anasema huyo Rebeka ni mke wangu. Mwingine anasema Sule nina mtoto naye na aliniahidi. Ikiwa yuko mtu ambaye anasema hapana, hao hawana sifa ya kufunga ndoa, maana mwanaume ni mume wangu, mwanamke ni mke wangu, nikupe nafasi usimame sasa. Na wakati kama huu usijinyoshe mkono kujikuna, maana unaweza ukatengeneza pressure. Lakini kama yupo basi anyoshe mkono, maana kwa siku zote kama msajili sikupata tangazo hilo. Mpaka sasa sioni mkono, na ikiwa ndivyo basi mnyamaze milele zote. Sasa Sule pamoja na Rebeka, nawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi na aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wowote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Wapendwa, ikiwa maharusi na mtu yeyote anayefunga ndoa, ikiwa kuna sababu yoyote, na watu wengine wao wanauliza, pastor, sasa sababu gani? Maana hao hawajaolewa wala hawajaoa, sababu gani hiyo? Kuna wakati mchungaji anafungisha ndoa, mbele wako watu wawili, lakini ndoa inafungwa na watu watatu. Mmeshaelewa eh? Niliwahi kufunga ndoa ya namna hiyo. Baada ya miezi 5 nikaona tangazo kwenye grupu la kanisa, Mbaraka, Mbaraka, Mbaraka. Nini tena? Familia ya fulani wamepata mtoto wa kiume, afya ya mama na mtoto iko shwari, baba anapumua. Ha! Miezi 5 Tangu lini? Message zinapita pembeni, mchungaji, maombi yako yana Roho Mtakatifu. Nikauliza kwa nini? Roho yule aliyemwijia Mariamu bado anatenda kazi hata sasa. Nikawauliza kwa nini? Muujiza, miezi 5 mtoto anatoka na mama anaruhusiwa kwenda nyumbani baada ya masaa 8. Ah! Hey. Ha, ha. Sasa mwekee Sule. Sule, fatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi.
dhidi ya mimi Samueli Martini Sule.
Taja majina yako sasa. Na mimi nikuulize, je, una pingamizi lolote
Hapana.
kuunganishwa katika ndoa? Fatisha.
Kuunganishwa katika ndoa na Rebecca Samueli Joseph.
Na taja majina yake. Jamani, Bwana asifiwe. Naona rafiki yake anampepelea. Asante sana. Nirudi kwa bibi harusi. Bibi harusi, una kipingamizi chochote?
Hapana.
Hapana. Basi kama hakuna, fuatisha maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Rebecca Samuel Joseph
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa
kuunganishwa katika ndoa na Samuel Martin Sule.
na. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana harusi, je, unamkubali mwanamke huyu, yani Rebecca Samuel, kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote wa Musti, wote wa Musti, wa DIT, wa wapi tena, Mwalimu Nyerere, wapi tena, mbona mtaji? Mshindwe. Unawaacha wote, hata wale walioko China, Ujerumani, wote unawaacha.
Ukidumu na yeye tu, yani Rebeka, siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali na nampenda sana.
Da, anaongezea cha juu, ndio namkubali, alafu anaongezea na cha juu. Bibi harusi, bibi harusi,
Abe.
je, unamkubali mwanaume huyu, yani Samuel Martin Sule, kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuwaacha wengine wote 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 wa Musti? Hey.
Ndiyo nakubali.
Nilikuwa sijamaliza kutaja wote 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 kabisa. Haya, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi.
Ndiyo nakubali.
Jamani, Bwana asifiwe. Sasa niombe upande wa bibi harusi. Kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ndoa ya mwaka 1977 na marekebisho yake 2002, Rebeka ana zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo hahitaji idhini ya mtu yeyote kufanya maamuzi yake ikiwemo kuolewa. Lakini kwa kuwa ametunza heshima kwa wazazi na ndugu na jamaa, niombe kuona kama kuna mtu ambaye anakubali kwa niaba ya familia na kukiri kwamba ni kweli tunamtoa Rebeka aolewe. Je, yuko mtu ambaye anaweza akatamka maneno hayo? Asogee hapa mbele ili aje na mimi tuwe ushuhuda katika video. Njoo upande huu rafiki yangu. Umtoe kabisa Rebeka ukiwa upande huu. Umkabidhi kabisa. Unatamka tu wewe ni nani kwa uzoea, kisha unatoa tamko kwa niaba ya familia kwamba tumemtoa aolewe.
Mimi Samuel Joseph na mkabidhi binti yangu kwa familia ya Sule akawe mke wake kwa huru kabisa na amani. Asante sana.
Jamani, Bwana asifiwe. Ni baraka sana kutolewa na baba. Sasa wewe usiende huko, umetumwa kwenda kununua mboga, halafu unakutana na kajamaa huko, mnamalizana, unaenda huko huko, unaenda na mboga na hela ya mboga unaenda nayo, halafu tunahangaika kukutafuta hatujui uliko. Simu na simu. Jamani. Basi tunawashukuru sana mzee na asante sana kwa ukubali huo. Sasa niombe Sule, hebu piga hatua moja wakati wasindikizaji wako wameketi ili muonekane vizuri. Kwa kuwa mzee ameshatoa idhini, hebu sogea umfunue huyu mama, maana naona ana wingu wingu. Ana wingu. Mfungue halafu tuambie kwamba huyu uliyekabidhiwa ndiye au siye, yasije yakawa yale ya Yakobo. Yakobo alipewa mzigo sio wake kwa sababu ilikuwa na usiku. Sasa huyu naye wamemleta, wamemfunga funga. Haya, tuambie sasa kwa microphone kwamba ndiye au.
Ndiye mwenyewe.
Jamani, Bwana asifiwe. Wanaume naona mmechangamka,